Bado tunaendelea na uchunguzi kubaini sababu kubwa ambayo ilimfanya Diamond Platnumz au sababu maalum ambayo ilimfanya Diamond Platnumz kushindwa kuperform kwenye EP au kwenye uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch. Sasa nimeweza kukuletea story ya kwanza kwamba sababu ambayo ilitrend kipindi kile ambapo Diamond Platnumz ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anarudi Tanzania kwa sababu kuna dharura ambayo imetokea, anaenda kusolve tatizo la kifamilia. Watu wengi walisema kwamba Mama Diamond Platnumz bwana akapata mshtuko, na hiyo story nimeweza kukuletea hapo, na tunaendelea na sababu zingine sasa, au sio? Kwa sababu sababu zipo nyingi sana, alafu then tutakuja tuchambue kwamba wewe unahisi ni sababu gani ambayo ilimfanya Diamond kushindwa kuperform kwenye uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch. Sasa baada ya hiyo sababu ya Mama Diamond kupata mshtuko, sababu nyingine ambayo watu wengi walionekana kuizungumzia ni kwamba lile swala lilikuwa limekaa kibiashara zaidi, kwamba tunajua Diamond Platnumz ni mkongwe kwenye mambo ya mziki, au sio? Anajua mbinu tofauti tofauti za kucreate attention kwa watu. Maana yake ni kwamba alitumia ukurasa wake wa Instagram lakini pia mitandao mbalimbali za kijamii kupromoti kuhusiana na ule uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch. Na kweli ukitazama kwenye ratiba yake ilikuwepo uzinduzi huo ulikuwepo, au sio? Lakini pia baada ya pale tarehe zilipokaribia aliposti tena kwamba watu wajiandae sasa kwenda kwenye uzinduzi wa Tanasha Donna Oketch. Alafu then siku yenyewe bado akaposti pia kwamba leo ndo siku pendwa ambayo watu tulikuwa tunaisubiria kwa hamu ili twende kwenye uzinduzi wa Tanasha Donna Oketch, wa EP ya Tanasha Donna Oketch huko Kenya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine alikuwa anajaribu kila siku kumpromote Tanasha Donna Oketch ili watu awajengee attention kubwa. Na Diamond Platnumz tunajua jina lake lilivyo kubwa, au sio? Ya, watu wengi sana wanatamani kumuona kwa sababu kuna watu ambao pia hawajamuona wapo Kenya, au sio? Na Diamond Platnumz ni msanii mkubwa East Africa, Africa na hata ulimwengu mzima. Kwa hiyo watu baada ya kusikia kwamba Diamond Platnumz yupo na attention ambayo alikuwa ameshijenga kuanzia awali, watu wengi sana walijitokeza kununua tiketi na vitu kama vile ili tu kwenda kwenye uzinduzi wa Tanasha Donna Oketch. Sababu kubwa ilikuwa ni kwamba watu wanataka kumuona Diamond, au sio? Kwa sababu kuna watu ambao hawajamuona, at the same time kuna watu ambao wanapenda show zake. Kwa hiyo watu wengi walijitokeza kwenye huo uzinduzi. Lakini sasa watu wanasema hii kitu imekaa kibiashara kwamba Diamond aliamua kufanya vile ili watu kwanza waje. Yaani aliamua kupromote ili watu waje, watu wajitokeze wengi. Kwa sababu angekuwa Tanasha Donna kama yeye peke yake, watu wasingejitokeza kwa sababu Tanasha si msanii mkubwa kivile, ndo anaanza. Yaani ndo msanii mchanga, au sio? Tunasema kabisa bado ni underground. Lakini ni underground ambaye yupo katika eneo fulani ambalo ni zuri zaidi, au sio? Si underground ya vile sana, kwa sababu kwanza muziki ameshaanza zamani, ana miaka 3, kwa hiyo jina lake limeshakuwa, lakini halijafika kwenye ile level ya kuita watu wakaitikia kwa wingi. Kwa hiyo Diamond Platnumz watu wanasema kwamba alifanya vile kibiashara. Alafu sasa baada ya pale akaenda naye Kenya. Yaani kwamba watu wasiseme kwamba labda Diamond Platnumz amepromote alafu ajaja, alienda Kenya. Na kweli asubuhi sana tulimuona Diamond Platnumz alikuwa ameshahudhuria tayari pale Kenya. Tukamwona akafanya interview, akaenda na watangazaji wengi tu wa Wasafi, akaenda nao kule. Alipofika kule akafanya interview fresh yani, au sio? Yani anazunguka na Tanasha Donna kila sehemu, kwamba naye pia ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye huo uzinduzi na ana perform. Na muda ulipotembea Diamond Platnumz ikabidi sasa ajitoe. Akajitoaje? Akajitoa kwa kusema kwamba amepata dharura ya kifamilia, anarudi Tanzania au imemlazimu arudi Tanzania kuja kuisolve. Akasema kwamba nikichelewa sitokuja, lakini nikiwahi basi nitakuwa ni moja kati ya watu ambao nitaperform hapo. Unaona kwamba akaweka kabisa tahadhari kwamba maybe inaweza nikachelewa au nikawahi. Kwa hiyo nikichelewa basi sito perform, lakini nikiwahi nitaperform. Baada ya muda kidogo Mbosso naye tukamwona naye amepata dharura. Mbosso naye akapata dharura. Watu wakasema kwamba he, na Mbosso tena akapata dharura kivipi? Ina maana hawa team WCB wote leo wamepata dharura. Hebu assume kwamba Diamond kapata dharura, Mbosso kapata dharura, alafu then what? Wakamwacha Tanasha Donna mwenyewe peke yake. Watu wanasema kwamba hicho kitu kilikaa kibiashara kwa sababu right, kama Mbosso au Diamond angeperform kwenye ile show, basi story kubwa ingekuwa ni performance ya Diamond au performance ya Mbosso, lakini singekuwa Uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna. Unaona hiyo technique kwamba light kama Diamond Platnumz angeperform, basi stori kubwa zingekuwa ni performance ya Diamond na sio uzinduzi wa EP ya Tanasha. Kwa hiyo watu wasingeweka attention zao kubwa kuhusiana na uzinduzi, bali wangeweka attention kuhusiana na show ya Diamond. Hicho kitu ndo kitu ambacho walikifanya wakakichenga, kwamba wasiharibu ule uzinduzi, bali wakusanye watu, waite watu, watu wajitokeze, wapromote sana, alafu then waondoke, wamwachie Tanasha Donna Oketch mwenyewe. Aise, mimi naweza nikasema kwamba moja kati ya sababu ambayo imeniconvince ni hapa hivi, yani imechukua kama asilimia 80 ya fikra zangu akilini kuhusiana na kwa nini Diamond Platnumz hakuperform kwenye show au kwenye uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch ni kwa sababu ya kibiashara zaidi. Na ni kweli, hebu assume kwamba light kama Diamond Platnumz angeperform, Wasafi wakamrusha sana yeye kwenye media yake, kwenye channel yake pia ya YouTube wakamrusha sana, wakarusha sana show ya Diamond. Wewe unahisi kwamba Tanasha Donna Oketch ange trend? Hapana. Lakini baada ya Diamond kutoperform, Mbosso kutoperform, Tanasha Donna Oketch alitrend kwa sababu ndo kitu ambacho watu wengi walitaka kujua kwamba Tanasha Donna Oketch kafanyaje bila Diamond, au sio? Kwamba Tanasha Donna Oketch huo uzinduzi kauendeshaje bila kuwa na Diamond? Yaani watu wengi walitamani kujua hicho kitu. That's why watu wengi wakaanza kufuatilia ule uzinduzi, wakaacha story ya Diamond, wakaacha story ya Mbosso. Unaona eh? Na vile vile tena Wasafi waliluka live. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ili trend kwa sababu kwanza ni chombo kikubwa ambacho kinamrusha, at the same time yuko peke yake, yani hayupo na wasanii ambao watamfunika. Wale wasanii wengine waliokuwepo pale ni wa kawaida, au sio? Hawana attention kubwa kama ambavyo Diamond Platnumz angeteka na kukonga nyoyo za watu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kwamba hii ndo sababu ambayo ilimfanya maybe Diamond Platnumz aweze kutoka Kenya na kuja Tanzania, na Mbosso pia kupata dharura na yeye kuweza kutoka Kenya kuja Tanzania. Sio confirmed kwamba ni sababu maalum au hii ndo sababu kubwa ambayo ilimfanya, lakini ni tetesi ambazo zipo, au sio? Sasa mimi naendelea kukuchambulia sababu mbalimbali. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe, kwa kubonyeza button neno subscribe kama wewe bado hujasubscribe katika channel yetu, lakini pia kwa kudropisha comment yako hapo chini na kuweza kusema kwamba wewe sababu kubwa unaiona ni ipi, kuanzia sababu ile ya kwanza Mama Dangote kujizimisha, au sababu hii ya kibiashara zaidi, na sababu nyingine ambazo naenda kukuletea. Kaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Chao, tukutane tena baadaye kwenye video nyingine.